Asante kwa uwepo wako, asante kwa Roho wako katikati yetu. Tunaamini utazungumza na sisi siku ya leo, utazungumza na mioyo yetu, utazungumza na fahamu na roho zetu. Neno lako likabadilishe nia, nafsi, likabadilishe hatua zetu Bwana. Tuzidi kukusogelea wewe na kuwa wale watu ambao umekusudia tuwe. Ni katika jina la Yesu Kristo, wewe uliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tumeomba tukiamini, na kanisa liseme amen. Amen. Unaweza ukakaa. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Habari za leo. Habari za leo watumishi wa Bwana. Amina, amina, amina. Leo nitasoma Biblia na Gideon. Nilitaka nipate uhakika wa kinachosomwa. Tuna maandiko mengi kidogo. Somo leo tumeita zaidi ya sadaka. Sema zaidi ya sadaka. Tutasoma kutoka katika kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa 15. Tutasoma mistari mingi kidogo, na ningefurahi kama ungekuwa na kalamu na karatasi uandike ili ikusaidie kwa maisha yako. Gideon, kama unaweza kuanza kusoma mstari wa Samueli wa kwanza 15 mstari wa 35.
Samueli wa kwanza sura ya 15 mstari wa 35 nasema, wala Samueli hakwenda tena kuonana na Sauli hata siku ya kufa kwake. Lakini Samueli alikuwa akimlilia Sauli, naye Bwana akaghairi ya kuwa amemtawaza Sauli awe mfalme juu ya Israeli.
Asante sana. Neno la Mungu linasema Bwana akagairi. Kiswahili kingine inasema Bwana akajuta kumfanya Sauli kuwa mfalme. Swali ni kwamba kwa nini Bwana alijuta kumfanya Sauli kuwa mfalme? Tutalizungumzia neno kujuta, maana yake kamili tunapoendelea na somo letu. Tukianza mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema kwamba Samueli akamwambia Sauli, mlango huo wa 15 tutakaa hapo, ndio maana nataka nisome na Gideon leo. Gidi, jiandae na Kumbukumbu la Torati 25:17 mpaka 19. Samueli akamwambia Sauli, mimi ndiye Bwana alinituma nikutie mafuta uwe mfalme juu ya watu wake wa Israel. Basi sasa sikiliza ujumbe kutoka kwa Bwana. Hili ndilo Bwana mwenye nguvu zote asemalo, nitawaadhibu Waamaleki kwa kile walichowatendea Israel walipowavizia wakati walipanda kutoka Misri. Mstari wa 3, basi sasa nenda ukawashambulie Waamaleki na kuangamiza kabisa pamoja na kila kilicho mali yao. Usiwahurumie, waue wanaume na wanawake, watoto wanyonyao, ng'ombe na kondoo, ngamia na punda. Unaposoma kitabu cha Waamuzi, unaposoma kitabu cha Samueli wa kwanza, Samueli wa pili, Mambo ya Nyakati wa kwanza, wa pili, kitabu cha Wafalme wa kwanza na Wafalme wa pili. Kwa wale ambao wanaangaliaga zile sinema tunasema ni za action. Hivi vitabu nilivyokutajia vimekaa kama sinema ya action. Vita, mapanga, watu wanauliwa, yani ni iko very intentional. Yani inashtua kidogo. Kama ingekuwa sinema tungesema ni rated R kwa sababu ya fujo. Mungu anamwambia Kawaangamize Waamaleki kwa sababu walichokifanya wakati mkiwa njiani kutoka nchi ya Misri. Sasa Mungu anasema kitu cha kushtua kidogo. Ndio maana nitaka Gidi ujiandae na Kumbukumbu la Torati 25:17 mpaka 19. Anasema hivi: ukawashambulie na kuangamiza kabisa pamoja na kila kitu kilicho mali yao. Anaendelea kusema hivi, huyu ni Mungu anasema, usiwahurumie, waue wanaume na wanawake, waue watoto. Alafu anaendelea kusema na wanyonyao. Tuko pamoja? Tunasoma Biblia. Ng'ombe na kondoo na ngamia. Kwa nini Mungu alifanya hivi? Kabla Gideon hajasoma, wakati wana wa Israeli wanatoka nchi ya Misri kwenda nchi ya Kanani, walivyopita katika sehemu ambayo iko karibu na Waamaleki, Waamaleki walifanya kitu cha kibaya sana. Walikwenda kuwavizia kwa nyuma lile kundi lote la Wanaisraeli. Na unajua nyuma katika kundi wanatembea ni wazee, watu wanaotembea polepole, vilema, watoto, wenye mimba. Waamaleki wakaenda wakawaua wenye mimba, watoto, vilema, wazee waliokuwa taratibu kwenye ule msafara wa wana wa Israeli. Gili nisomee mstari wa 17 mpaka 19, Kumbukumbu la Torati.
Inasema, kumbuka aliyokufanya Amaleki katika njia mlipokuwa mkitoka Misri, jinsi alivyokukuta katika njia, akapiga katika watu wako walioachwa nyuma, wote waliokuwa wanyonge nyuma yako, ulipokuwa umechoka na kuzimia, wala asimche Mungu. Basi itakuwa hapo atakapokwisha kukupumzisha Bwana Mungu wako katika adui zako wote walio kando kando, katika nchi akupayo Bwana Mungu wako iwe urithi uimiliki, ndipo uufute ukumbuko wa Amaleki chini ya mbingu, usisahau.
Come on somebody. Mungu anamwambia Musa, hili jambo linalotokea leo usisahau, uliandike kwa vizazi vijavyo. Sasa tunakwenda kwenye kitabu cha Samueli, tumeanza mlango wa kwanza, tunafika mstari wa 4. Mungu baada ya kumwagiza Sauli, mstari wa 4 anasema, ndipo Sauli akawaita watu na kuwapanga huko Telaimu askari wa miguu 200,000 pamoja na watu 10,000 kutoka Yuda. Sauli akaenda katika mji wa Amaleki na kuwavizia bondeni. Kisha mstari wa 6 akawaambia Wakeni, hili ni taifa lingine dogo au kabila lingine dogo, ondokeni, waacheni wa Amaleki ili nisije nikawaangamiza ninyi pamoja nao, kwa kuwa ninyi mliwatendea mema Waisraeli wote wakati walipanda kutoka Misri. Basi Wakeni wakaondoka wakaacha Waamaleki. Mstari wa 7 anasema, ndipo Sauli akawashambulia Waamaleki toka Havila mpaka Shuri hadi mashariki ya Misri. Anatimiza kila kitu ambacho Mungu alimwambia akifanye. Si ndio kanisa? Bwana Yesu asifiwe. Anafanya kila kitu ambacho Mungu amemwambia akifanye. Mstari wa 7. Tunapofika mstari wa 8 kuna kitu kinabadilika. Something shifts on the verse 8. Neno la Mungu linasema akamchukua Agagi, huyu ni Sauli, mfalme wa Amaleki akiwa hai. Lakini Mungu alimwambia aangamize watu gani? Leo tutaulizana maswali na tutajibu. Aangamize watu gani? Wote, mpaka watoto wanaonyonya. Lakini yeye anamchukua mfalme Agagi akiwa hai. Sikiliza. Na watu wake wote akawaangamiza kabisa kwa upanga. Oh, kitu gani kimetokea? Kwa nini Sauli anafanya vitu nusu ya kile Mungu alichomwambia? Ukirudi mlango wa 14 unaanza kuona tabia ya Sauli ilivyo. Mlango wa 14 Sauli anatoa au anafanya kiapo kimoja cha kijinga, Biblia imekiita. Sio neno langu, neno la Biblia. Sauli wakiwa tayari kupigana na Wafilisti, anasema sisi wanajeshi wote tunaenda kupambana na Wafilisti, Inabidi tufunge tusile mpaka Mungu atupe ushindi. Na atakayekula chakula tutamuua, au mimi mfalme nitamuua. Mtoto wake Jonathan na mshika silaha wake wakatoka kambini, wakaenda kambi ya Wafilisti. Wakiwa kule ndio Sauli anasema hicho kiapo kwa Mungu. Jonathan Mungu anamtumia kuwapiga Wafilisti. Wafilisti wanaanza kupigana wenyewe kwa wenyewe. Mungu anawapa Waisraeli ushindi kupitia wanajeshi wawili. Jonathan akiwa anarudi kambini anakutana na asali. Biblia inasema akachovya asali, akala, akajisikia vizuri. Anarudi kambini anamwambia, wewe kwa nini umekula? Baba yako alisema atakayekula atauawa. Kwa hiyo baba yake anaitisha kura ya kujua nani ameasi sheria au nani ameasi kiapo changu kwa Mungu. Mwishoni inajulikana mtoto wake mwenyewe ndio ameasi kile kiapo ambacho baba yake ameweka na nani? Na Mungu. Tuko pamoja hapo? Biblia inasema tukiweka kiapo chetu na Mungu lazima tukifanyeje? Tukitimize. Kwa hiyo sasa wanajeshi wanasema huwezi kumuua mtoto wako kwa sababu yeye ndo ametupa ushindi leo. Unamuuaje mtoto wako? Sauli anasema unajua nini? Kama nawaelewa hivi, mimi nawaelewa sana. Kweli mwanangu ngoja nimwache. Tunaanza kuona moyo wa Sauli ulivyo. Badala ya kutimiza kiapo chake kwa Mungu, japokuwa kiapo kilikuwa cha kijinga, lakini si alikiweka na akukitimiza, akasikiliza watu. Tunarudi mlango wa 15, Sauli anamwambia hivi ndivyo Mungu anavyosema. Na kumbuka wafalme wa Israeli na wana wa Israeli walikuwa wanasoma Torati. Kwa hiyo kumbukumbu la Torati nilichokusomea wakati Mungu anamwambia Musa usisahau, Sauli alikuwa anajua. Tuko pamoja? Sauli alikuwa anajua sababu ya Mungu kumwambia kwa nini aangamize Waamaleki mpaka watoto wadogo. Lakini mstari wa 8 unatuambia bwana jamaa akamchukua mfalme hai. Kwa nini Sauli anaasi? Mstari wa 9 una explain tabia na kwa nini alikaidi. Inasema lakini Sauli na hilo jeshi wakamhifadhi hai Agagi na kondoo na ng'ombe walio wazuri. Sikiza neno la Mungu linavyosema. Kondoo na ng'ombe walio wazuri, mafahali na wana kondoo walionona, kila kitu kilichokuwa kizuri. Hivi vitu hawakuwa radhi kuviangamiza kabisa. Kama una Biblia ambayo unaweza kuipigia mstari, ipigie mstari. Kama unaweza kui-highlight, highlight. Kama unaweza kuandika, andika. Biblia inasema hivi, hawa kondoo walionona, hawa mafahali wazuri, kila kitu kilichokuwa kizuri, hivi vitu hawakuwa radhi kuviangamiza. Kwa nini? Kwa sababu vinavutia, lakini si kwa sababu ilikuwa amri ya Mungu. Anasema bali kila kitu kilichodharauliwa na kilicho dhaifu wakakiangamiza. Si mara nyingi sana tukisoma Biblia tunasoma kama historia ya watu fulani. Na najua hapa tayari wakati namsoma kuhusu Sauli, wengi wenu labda mmeshasikia kuhusu Sauli, mfalme aliyekuwepo kabla ya Daudi. Kwa hiyo unachukulia kama hii ni simulizi ya yule mfalme Sauli ambaye alikuwa mkaidi, Sauli ambaye alitolewa na Mungu. Lakini leo ninataka nisubmit kwako kwamba sisi kama kanisa mara nyingi tunafanya kama Sauli. Mambo ambayo Mungu ametuamuru kufanya, amri zake ambazo ametuamuru kufanya, maagizo katika neno lake ambayo ametuamuru kufanya, tunayafanya nusu. Tunamtii Mungu lakini tunatii nusu. Na ujue utii nusu ni uasi. Utii nusu ni uasi. Najua mmenyamaza. Unapomtii Mungu kwa asilimia, sisi wanadamu tunaweza tukafanya hivyo. Naweza nikakubalia kitu nikatii, Neema hayupo. Naweza nikatii nikamsikiliza mke wangu, yeye akanisikiliza mimi, akachagua cha kufanya na mimi nikachagua cha kufanya. Kwa wanadamu it works that way. Lakini Mungu anapotaka utii kwetu, anataka utii kamili. Utii nusu kwa Mungu ni uasi.
Neno la Mungu linasema wakachagua vilivyokuwa vizuri na vilivyonona, lakini hawakuwa radhi kuangamiza kabisa. Vilivyo dhaifu waliviangamiza. Mara ngapi inakuwa rahisi kumtii Mungu kwa yale mambo marahisi ambayo tunaweza tukaacha? Unajua, kwa mfano, nikitoa mfano upesi tu, ni rahisi sana kuacha pombe kwa sababu wengi wanasema haitesti vizuri. Kwa ni rahisi kusema mimi mchungaji, mimi sinywi pombe. Ni rahisi kusema mchungaji, mimi sivuti sigara, moshi moshi. Si kwamba unafanya kwa sababu unamtii Mungu, unafanya kwa sababu upendi. Umtii Mungu kwa upendo, unamtii Mungu kwa sababu unachokifanya hukipendi. Yaani unatii vile vitu virahisi kwako kutii, lakini vile vigumu kuvitii, hivyo hivyo vinihusu mimi. Yaani inakuwa kama mtu, nilitoa mfano asubuhi, inakuwa kama mtu ambaye anamdeti mwanaume mzuri au anamdeti mwanamke mrembo. Unamdeti jamaa mrefu, ana 12 packs, anafanya kazi shirika la kimataifa, ana gari nzuri, ana nyumba Ushuani. Ndugu zako wanakuambia mbona anakunyanyasa hivyo? Anaambia hata nyie hamumjui, ana roho nzuri, nyie hamjui. Ana upendo yule kaka, ana upendo. Umekuja na kovu nyumbani kwenu, kisa mwamba anavutia. Msichana mzuri hivyo hivyo. Ndugu zako wanakuambia jamaa, mbona yule msichana hakuheshimu? Mbona anakuongelesha vibaya mbele za watu? Mwenyewe hamjui yule dada bwana ananipenda, yani yuko vizuri. Hamumjui tu yule. Kwa sababu mzuri, kwenye picha mkipiga mnapendeza, Insta na inabuma, fresh, yani mambo hivyo. Lakini kwa sababu mzuri na kumwacha utaki. Na kwa Mungu tuko hivyo hivyo. Vitu ambavyo ni virahisi kuvifanya tunavifanya, vigumu kuvifanya, mchungaji bwana sio lazima. Kwani rushwa ina shida gani mchungaji? Unajua mjini hapa mchungaji wewe mchungaji, mambo yako sio ya huku kwetu Uswahilini. Vitu ili viende inabidi kidogo uweke grease wanasema. Si ndio? Watu wanacheka. Lazima uwekee mafuta hapo engine ilifanye mambo yaende. Lakini Mungu anachotaka ni utii kamili kwetu. Mungu anaposema usifanye, maana yake usifanye. Sauli ameambiwa nenda kakamilishe kitu ambacho nilimwambia Musa. Sauli anaenda pale anaangalia, nifanye kipi, niache kipi? Na wewe unajiuliza sasa hivi, nimtii Mungu kipi, nisimtii kipi? Na saa nyingine tunakuwa wababe kabisa kwa Mungu. Yaani tuna maelezo yetu kwa Mungu, kwa nini tunafanya tunachokifanya na kwa nini hatufanyi tusichokifanya. Ngoja tusome na mistari mingi kidogo. Mstari wa 10 mpaka 12, neno la Mungu linasema hivi: Kisha neno la Bwana likamjia Samueli kusema, ninasikitika, ndio lile neno la kujuta, kwamba nimemfanya Sauli kuwa mfalme, kwa sababu, sikia, ameacha kunifuata mimi na hakutimiza maagizo yangu. Samueli akafadhaika, naye akamlilia Bwana usiku ule. Mstari wa 12 nasema, asubuhi na mapema Samueli akaamka kwenda kukutana na Sauli, lakini akaambiwa, sikia jamaa alichokifanya. Sauli amekwenda Karmeli, huko amesimamisha mnara kwa heshima yake mwenyewe, naye ameendelea na kuteremkia Gilgali. Tunaanza kuona shida ya dhambi ya Sauli ilikuwa ni kiburi. Nilisema last time, kiburi ni kujiona mkuu au kujiona wa tofauti kuliko ulivyo. Wakati Sauli amefanya amri ya Bwana nusu, anaenda kujipongeza kwa kujijengea mnara. Sijawahi kusikia mimi mtu anajijengea mnara. Mwalimu Nyerere alitengenezewa mnara. Hawa waasisi wa mataifa wanatengenezewa minara. Mkisikia leo Pastor Morris kaenda nyumbani kwake Rufiji anatengeneza mnara, amechukua likizo, mtaona upasta na matatizo aidha ya kiroho au ya akili. Sauli anajitengenezea mnara baada ya kuasi sheria ya Mungu, au niseme neno la Mungu. Mungu anasema nasikitika kumfanya mfalme. Ninaanza na swali asubuhi ya leo. Ni vitu gani katika maisha yako Mungu anasikitika kukupatia?
Ni vitu gani katika maisha yako anasikitika kukupatia? Mungu anasikitika kukupatia afya. Mungu anahuzunika kukupatia nyumba. Mungu anahuzunika kukupatia gari, mke au mume. Kuna vitu gani ambavyo Mungu amekupa vikaingia kichwani ukamuasi? Kwa wakati Mungu anamfanya Sauli kuwa mfalme, si kwamba Mungu alitarajia. Mungu anajua kila kitu. Lakini Mungu anatupa uchaguzi. Kwa sababu Mungu angekuwa anatupa uchaguzi, then Mungu asingemuumba Adamu na Hawa. Halo. Sababu watu wanasema kama Mungu anasikitika, mbona Mungu si alijua? Mungu si alijua kila kitu tu. Sasa Mungu anasikitika nini? Mungu anatupa uchaguzi. Tuna uchaguzi wa kumfuata au kutomfuata. Si ndio jamani? Sasa anasema nimesikitika kumfanya mfalme. Mungu anasema nasikitika kukuongezea mshahara wewe kazini. Wewe kabla hujaongezewa mshahara ukuwa hivyo. Lakini sasa hivi nimekupandisha mshahara tu 200,000, kichwa kile kimekuwa kikubwa. Hunisikilizi, husomi neno, huombi, hufuati ninachokuambia. Au umepewa mke au mume ndo kabisa uonekani kwenye makutaniko ya watakatifu. Kila siku mume wangu sasa nenda kumpikia. Sasa wewe amekupa nani? Nisipompikia huwa apendage, apende nimpashie kwenye microwave, anataka kikute cha moto. Na wewe ulimwomba kanisani na Mungu amekupa. Mungu anasema nasikitika kukupatia huyo mume au mkeo. Ah, mchungaji, unajua mke wangu akinikuta nimeshafika pale anapendaga sana. Akinikuta nimefika anafurahi sana. Sasa mara nyingi unajua nisipokuwepo inakuwa sio vizuri. Na wewe umemwomba kanisani mkeo. Mungu anasema nasikitika kukupatia huyo mke. Ni neno la Mungu nimesoma, sijasoma hadithi za Alinacha. Au Mungu amekupatia scholarship, ukaenda kusoma nje ya nchi, ukaenda kusoma vyuo vyovyote huko, kufika huko ndo umekuwa mtu mwingine kabisa. The name me, the name yes nyingi mpaka kwa Mungu. Mungu anasema nasikitika kukupatia scholarship. Umepata gari ndo basi tena uonekane. Jamani mpendwa, najua Hope City mbali, lakini kule ulipo unaenda kanisani, mchungaji, unajua by the way, mambo bwana, vitu vingi viko siku hizi. Unajua dunia ya leo ni ya teknolojia, mambo yamekuwa mengi sana mchungaji. Mungu anaelewa. Tunasali hata kwenye gari humo humo ndani tu. Mungu anasema nasikitika kukupatia gari lako. Nakwambia neno la Mungu. Lakini cha ajabu ni kwamba tunafikiri tunafanya mapenzi ya Mungu. Kwa nini? Ninafanya vitu fulani vya kidini. Sijui kama mnanielewa. Yaani kuna vitu fulani nimevichagua kuvifanya, nafanya. Natoa labda mimi mtoaji fulani sana. Naomba labda mimi muombaji fulani hivi. Mimi ni mwema, watu wanasema mimi ni mtu mzuri, watu wanasema mimi mtu mzuri, watu wanasema na huruma. Yaani kuna vitu nimevichagua kuvifanya. Kwa naenda kwa Mungu kwa percentage. Yaani nimeshajiwekea na asilimia fulani 70 nimetiki hapa. Lakini unajua mimi hata watu wanasema mimi mtu mwema. Unajua watu wanasema mimi mtu yetu, unajua watu wanasemaje mimi. Si unaona mimi mtu mwema? Na tunauliza watu kabisa. Na watu wakisema ndio unaona bichwa kubwa, umeitikia kweli. Lakini aliyekuokoa sio mtu. Yaani mara nyingi kama Wakristo tunavutiwa na maneno ya watu kuhusu wema wetu kuliko Mungu alichotuambia. Yaani tunataka tusikie watu wanasema sisi ni wema. Tunataka tusikie watu wakisema sisi tumeokoka, lakini si Mungu akisema hivyo kwetu sisi. Ambacho ni kitu cha ajabu sana kwenye maisha ya muamini. Ni kweli maisha yetu yataleta ushuhuda kwa watu wengine, lakini Roho Mtakatifu kwanza inabidi awe shahidi ndani yetu kwamba tunafuata neno la Mungu kabla mtu mwingine hajasema unafuata neno la Mungu. Kama Roho Mtakatifu anasema tofauti na wewe, lakini watu wanasema unamfuata Mungu, check your spirit. Vitu gani Mungu anasema anasikitika kukupatia? Kazi. Kitu gani Mungu anasema anasikitika kukupatia? Sauli ilikuwa ufalme. Na kumbuka Sauli hakustahili ule ufalme. Tutasoma mstari unaofuata Samueli anachomwambia Sauli. Na ukisoma mstari wa 17, Samueli anamwambia, ingawa zamani ulijiona mdogo machoni pako mwenyewe, je, hukuwa kiongozi wa kabila la Israeli? Bwana alikutia mafuta kuwa mfalme juu ya Israeli.
Naye akakutuma kwa kazi maalum akisema, nenda ukaangamize kabisa wale watu waovu, wale wa Amaleki, upigane nao vita mpaka utakapoangamiza kabisa. Kwa nini hukumtii Bwana? Kwa nini ulivamia nyara ya kufanya uovu machoni pa Bwana? Yaani anamwambia hivi, wewe wakati ule unajiona mdogo, wewe wakati ule uko insecure, wewe wakati ule huna lolote, Mungu alikufanya uwe mfalme, mbona? Kwa nini sasa hivi kuwa mfalme kuna kufanya umwasi Mungu? Yaani wakati ule unajiona mdogo, ulikuwa sawa, ulimwabudu Mungu, ulifuata kila kitu Mungu anachokwambia. Sasa hivi umekuwa mfalme, umekuwa mkuu machoni pako mwenyewe, na Mungu amekuwa mdogo machoni pako. Hayo sio maisha ya kanisa jamani. Mungu anatubariki, Mungu anatupatia alivyotupatia, na vyote ambavyo nimekutajia, kama ni mke, kama ni mume, kama ni kazi, kama ni promotion, kama ni pesa, kama ni scholarship. Alafu baada ya Mungu kukupa vyote, sasa hivi Mungu aliyekupa wewe unamuona yuko. Anachokwambia ufanye, nitafanya Mungu. Yaani si lazima nifanye sasa hivi. Lakini kipindi ambacho ulikuwa hauna, ulikuwa mdogo machoni pako mwenyewe. Na Mungu akakuinua na akakustahilisha. Yet sasa hivi Mungu amekuinua, umekuwa mkuu, humwabudu ambaye amekuinua. Mstari wa 13 nikirudi nyuma, anamwambia Samueli, huyu ni Sauli, ubarikiwe na Bwana, nimetimiza amri ya Bwana. Samueli anamwambia, sikiliza, nini basi huu mlio wa kondoo masikioni mwangu, huu mlio wa ng'ombe ninaosikia ni kitu gani? Sauli anamwambia, askari wameleta, sio mimi. It wasn't me. Watu wale ndo wameleta. Waliacha wale kondoo na ng'ombe wazuri ili kuwatoa dhabihu. Sasa anachoharibu kabisa, anaambia tumevichukua ili kutoa dhabihu kwa Mungu wako. Yaani huyu Mungu sio Mungu tena wa Sauli. Mungu wako, Mungu wako nabii. Mungu wa mchungaji sio Mungu wangu. Umeona tulivyo hapo? Sikia. Ubarikiwe na Bwana, nimetimiza amri ya Bwana. Lakini Samuel anasema nini basi umlio wa kondoo masikioni mwangu? Mara ngapi tunatembea tunasema tunamwamini Bwana, tunafata amri zake, lakini uthibitisho na udhihirisho wa maisha yetu unasema vitu tofauti. Yale mambo tunayofanya yanasema sauti ya tofauti. Tabia zetu ziko tofauti. Mtu anasema anamfuata Mungu lakini mbea kuliko Radio Tanzania. Na anasema vibaya kutoka familia kwenda familia, kutoka mtu kwenda mtu, lakini Mungu nimefanya kile anachotakiwa kukifanya. Mimi Mungu silewi. Lakini mdomo wake bora wa baharia. Ukienda anakoishi kule unasema fulani huyu dada, yule dada wa kanisani kwetu tuliambiwa anaumwa yuko wapi? Anasema yule dada anasali kanisa yule. Yule dada ana kanisa. Mimi sikujua anaenda kanisani. Kwa sababu the evidence inasema tofauti. Mdomo wako unamsema Mungu, lakini behind the scene milio iko tofauti huko. Sauli anamwambia Samueli, mimi nimefanya kila kitu alichoniambia Bwana, kila kitu nimefanya. Lakini huko nyuma wanasikia ng'ombe. Akuambiwa rudi na ng'ombe, wanasikia ng'ombe. Akuambia rudi na watu, wanasikia watu. Akuambia rudi na kondoo, wanasikia kondoo. Ndio maisha yetu sisi kama kanisa. Mungu alichoambia tukifanye tunakisema mdomoni, lakini matendo anasema tofauti. Mungu alichoambia tukitende tunakisema mdomoni, lakini matendo anasema tofauti. Alafu nasema mchungaji, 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 mimi mwaka huu naoa. Mchungaji naoa mwaka huu. Mimi nasukumwa nataka kuoa. Sasa sikiliza, unayemuoa naye atakuwa na sauti nyuma. Wewe una sauti nyuma, naye ana sauti nyuma. Wewe umeenda na ng'ombe na kila kitu ambacho Mungu alikuambia usiende nacho, na yeye atakuwa na ng'ombe na kila kitu ambacho hivyo. Alafu ukifika ndani, mchungaji, unajua amebadilika yule kaka, alikuwa anamwabudu Mungu. Ni kweli kama wewe tu alikuwa anamwabudu Mungu. Lakini Mungu alimwambia asiingie na ng'ombe kwenye ndoa, akaingia nao. Na wewe ukapeleka paka. Yaani kila mtu akapeleka kitu chake ambacho aliambiwa asipeleke. Lakini wote si mlisema tunamwabudu Mungu.
Si wote mlisema mnamtii Mungu? Au hamkusema? Eti Gidi. Si wote walisema wanamwabudu Mungu? Wakasema wako Hope City, wakasema wako Pentecoste, wakasema wamebatizwa, wakasema wamejazwa na Roho Mtakatifu, lakini nyuma kuna milio. Si unajua bwana, ngoja nikwambie kitu kuhusu maisha. Kanuni ya maisha ya Kikristo haitakaa ibadilike. Kanuni ya maisha ya muamini haitakaa ibadilike. Utakacho kipanda ndicho utakacho. Ehe. Tuko hapo eh? Sasa ubaya wa mbegu, mbegu inachukua muda. Sema mbegu inachukua muda. Au sio? Unajua ndio maana ukiingia ndani unasema huyu amebadilika. Kwa sababu mbegu ukiingiza kwenye shimo inapotea, si ndio? Si ndio? Kwa hiyo mnapoingia ndani ile mbegu iko kwenye shimo. Mnaanza mwaka wa kwanza mbegu iko kwenye shimo. Mwaka wa pili inachipua kwa huyu, inachipua kwa huyu. Mwaka wa tatu tunda la huyu linaonekana, tunda la huyu linaonekana. Mwaka wa nne mchungaji amebadilika. Hajabadilika, ni kwamba ile mbegu ndio imemea sasa. Alichokipanda kinaonekana na wewe ulichokipanda kinaonekana. Mchungaji, tunafunga roho na nguvu za giza. Humu yule amelogwa. Hajalogwa. Haja. Afu tunapenda sana kusema uchawi. Unajua mchungaji, mimi nilimwambiaga kuna chain alikuwa anavaa. Na ile chain nilishaiombea sana. Nikaificha mchungaji, nikataka kuitupa. Lakini naamini imekuja na kitu. Ngoja nikuonyeshe ile chain inatoka wapi. Ile chain iko kwenye mstari wa 22. Tunasoma sasa hivi, sema mchungaji amelogwa, hajalogwa. Mstari wa 22 sana sema hivi, naye Samueli akasema, je, Bwana huzipenda au kufurahia sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawa sawa na kutii sauti ya Bwana? Akamwambia, angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu, na kusikiza au kusikiliza ushauri kuliko mafuta ya beberu. Mstari wa 23, kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi, ebo, na ukaidi ni kama uovu na kuabudu vinyago au sanamu. Kwa kuwa umelikataa neno la Bwana, yeye naye amekukataa wewe usiwe mfalme. Unapoliasi neno la Mungu au unapokataa kutii neno la Mungu, wewe na mchawi hamna tofauti. Kwa hiyo unaposema huyu amekuja na cheni, cheni yake inaitwa uasi. Kwa hiyo kama mko waasi wawili, maana kule ndani kuna wachawi. Jamani, nimesoma neno la Mungu au nimesoma Qurani? Ngoja, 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 samahani kidogo. Mstari wa 22, naomba niseme tena. Gidi, naomba usome mstari wa 22 ili tujue kabisa kwamba mchungaji haongei kitu chake mwenyewe. Mimi kwangu ananiambia, kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi na ukaidi ni kama uovu na kuabudu vinyago au sanamu. Kwa kuwa umelikataa neno la Bwana, yeye naye amekukataa wewe usiwe mfalme. Nilikwambia hivi, kuna vitu ambavyo Mungu anakupatia, anasikitika kwa nini amekupatia. Kwa hiyo Mungu anakichukua kitu ambacho alikuwa amempa Sauli. Kuna vitu Mungu atakupa, atakunyang'anya kwa sababu ya uasi wako. Unashangaa kazini promotion imekaa pale pale. Miaka 10, miaka 10 na ngapi tumekuombea, makanisa yote umezunguka, makongamano ya maombi umezunguka, unakemewa wachawi, kumbe mchawi ndio wewe. Wewe ndio mchawi kwa sababu haumtii Mungu. Sasa unapomwasi Mungu unafananishwa na nani? Asante. Na unapoenda kule unakemea mchungaji, kuna bosi ametokea mkoa fulani, sitaki kutaja mikoa ya watu, lakini naamini kila mtu anasafishwa kwa damu ya Yesu. Kuna bosi mchungaji, yani kila promotion inanipita. Mungu alikuwa akupe ile promotion. Na kuna promotion alishakupandisha. Lakini ile promotion ya kwanza alivyokupandisha akaona inatosha. Mungu anamwambia Sauli, nimekukataa usiwe mfalme. Yaani Mungu ana withdraw blessing yake kutoka kwa Sauli kwa sababu ya uasi. Tunafikiri Mungu tu anatoa baraka, anakupatia. Kuna zingine anazichukua kwa sababu ya kitu kinaitwa uasi. Kwa sababu Mungu hawezi kumpa baraka mchawi. Okay, mchungaji unaongea vitu vigumu kweli leo. Bali ngoja nijiambie mwenyewe, preach on Pastor Morris. Preach on. Come on now. Preach on Pastor Morris. Preach on. Mungu atoe baraka kwa wachawi.
Tunaenda kwenye mahubiri, semina mara ngapi nasikilizaga mimi redio, tunakemea wachawi, wachawi wa kila namna, wachawi jini bahari, wachawi na majina kama yote, mimi siwajui wengine. Sijui majina yale tunatoa wapi. Lakini kumbe na sisi kanisani humu tunatembea kama nani? Kwa sababu ya uasi. Now nimekuambia hivi, unapotii kwa percentage, kwa asilimia chache, umeasi. Kwa sababu sisi kama watu wa Kristo tunatenda, narudia tena, ili kadamnasi ione sisi tumeokoka. Yaani nikiingia hapa msemea mwanangu Pastor Morris leo ameomba mpaka amelala chini, na yule pastor anampenda Mungu yule. Yule pastor anampenda Mungu, pastor yetu mnyenyekevu, pastor anampenda Mungu. Alafu mimi huku ya wameona nimeokoka kweli, imeingia line pale fresh. Na sisi tuko hivyo wengine kama Sauli, tunavyovifanya tunavifanya ili watu lakini hatuvifanyi kwa Mungu. Na ndio maana Mungu anakuwa mkali. Sikiliza, waliokwenda kushambulia Waamaleki lilikuwa jeshi la watu 210,000. Na watu 210,000 wamekiuka maagizo ya Mungu, lakini anayeadhibiwa ni mtu huyu. Utii ni wajibu wako peke yako. Kutii sio wajibu wa watu wawili. Hata kama una pacha mnayefanana mpaka watu wanachanganyikiwa, kutii ni wajibu wako peke yako. Mimi nina mke, kutii ni wajibu wangu mimi, sio wa Neema. Na nilishasema andiko linasema kwenye Mathayo, naamini watakuwa wawili wamelala, mmoja atatwaliwa, mmoja atafanyeje? Ataachwa. Hiyo naamini ilikuwa mke na mume, sijui. Unapomtii Mungu ili umtii kikamilifu, inabidi uende kwa Mungu peke yako. Sasa kuna watu wanapenda kwenda kikundi kikundi. Hivi wewe umefunga leo? Hujafunga? Hata mimi sifungi mwanangu. Nimechoka mfungo mimi. Gidi, kwa lazima tufunge mwanangu? Bwana, sio lazima, sio lazima tufunge. Wewe unatoa fungu la 10 kila mwezi? Sio eh? Fresh fresh. Kumbe tuko wengi. Tuko wengi mwanangu, sio lazima kila mtu. Yaani unajua kuna watu kanisani wao wanatenda vitu vya kushoto kushoto kwa sababu wako wengi. Alafu akiona yuko mwenyewe anatafuta na mwingine. Gidi, unajua sio lazima utoe kila mwezi wewe. Mungu anakusamehe wewe vipi? Usifanye mambo ya sheria, tumetoka kwenye sheria. Ili muwe wengi na wengine mko na nyewe mfanye hivyo hivyo. Unajua Mungu sio kwamba lazima uombe kila siku masaa mengi. Mimi mwenzako nikifika pale napiga tu dakika moja nimemaliza. Sawa? Lakini kuna wakati mtu unataka ujimwage mbele za Mungu. Sasa unashangaa kuna kundi la uasi linatokea kwa sababu hawataki kuasi wenyewe. Wanataka wawe wengi. Lakini sasa nikwambie kitu kibaya. Wewe ukiingizwa mkenge, kama Mungu alikwambia ufanye wewe ukaenda tofauti, utaadhibiwa peke yako. Mungu haadhibu kimakundi kundi. Mungu anaadhibu mtu huyu. Sasa ndio maana utashangaa umemsikiliza mwenzako afu mwenzako anapeta maishani. Na wewe ulimsikiliza. Unashangaa maisha yake yale yamenyooka. Sauli akajua wale jamaa wote wako chini yake. Nafanya nao dhambi. Lakini Sauli alishangaa Mungu alivyotenda. Watu 210,000 wote waenda nyumbani kwao na wake zao. Maisha yao kama kawaida, hatuambiwi wale wanajeshi walichofanyiwa. Aliyeadhibiwa ni mtu huyu. Mungu anasema mimi nataka utii, sitaki sadaka yako. Yaani maana yake kama utanitolea sadaka alafu unitii, basi sadaka yako haifai. Mungu anachosema sitaki matendo yako ya kidini, nataka utii wako. Kwa sababu wengine matendo yetu ya kidini ndiyo sadaka kwa Mungu. Esther ataniona nimeokoka. Rafiki yangu hapa ataniona nimeokoka. Rafa. Ndio ninachojali zaidi. Mr. Geoffrey ataniona nimeokoka. Agaya ataniona nimeokoka. Kaka yangu hapa ataniona nimeokoka. Hicho ndio ninachojali. Watu wanasemaje kuhusu mimi? Watu wanasema mimi nimefanyaje? Au amini? Ngoja nikuonyeshe kitu kitakachoshangaza. Gini nisomee mstari wa 30. Kama uko karibu na wewe. Nimesoma mstari wa 30 nimeshangaa sana. Sana.
Akasema, nimekosa, lakini uniheshimu sasa na kuomba mbele ya wazee na watu wangu na mbele ya Israeli, rudi pamoja nami nimwabudu Bwana Mungu wako.
Umeona alichokifanya? Umenotice alichokifanya? Mwamba anataka kwenda kanisani kwenye hekalu zamani.
Anaambia nimetenda dhambi, nimetenda dhambi, nisamehe, nimekosa, nimetenda dhambi, nisamehe, nimetenda dhambi. Ukisoma kwanza hapo utaona Sauli ana moyo wa toba. Si ndio jamani? Utasema ana moyo wa nimetenda dhambi. Lakini nishawaambia ukishasema lakini inabatilisha. Si ndio? Mtu akwambia nakupenda lakini. Naangalia wadada hapa. Nakupenda lakini inabidi masikio yako ende usikilize vizuri. Anasema hivi, nimetenda dhambi lakini, anamwambia Samueli sasa, tafadhali ni heshimu mbele ya nani? Ya wazee na watu wangu na mbele ya Israeli, rudi pamoja nami ili nipate kumwabudu Bwana Mungu wako. Yaani sio kwamba anataka kwenda kuomba msamaha, anataka Samueli. Kiingereza anasema he wants Samuel to make him look good. Yaani anataka Samueli athibitishe kwamba mwamba amesamehewa. Simuona hapo eh? Anamwomba Mungu msamaha lakini anamwambia Mungu nikirudi na wewe ndo atajua kwamba nimesamehewa. Kwa hiyo msamaha wake sio kwa Mungu, msamaha wake ni kwa nani? Ukisoma mstari wa nyuma hapo Samueli alikataa. Lakini Samueli akasema, akaona huyu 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 huyu. Yaani unamwomba msamaha Mungu lakini anataka kampani ya mwanadamu iandamane naye. Yaani anamwambia hivi, watu wangu watanionaje nisipoenda na wewe? Mchungaji Swai, watu watanionaje nisipoenda na wewe? Njoo basi na mimi ili wajue kwamba na mimi nimesamehewa, au sio? Yaani nilichokuambia, yani mambo yote tunani commotion wakati unaniadhibisha hapo, unaniambia Mungu atafanya hivi, umenyang'anya ufalme, ukienda na mimi watajua mambo yako sawa, au sio? Fresh, fresh. Sio fresh. Watu hawahusiani, narudia tena, na utii wako kwa Mungu, na toba yako kwa Mungu, na kutembea kwako na Mungu. Ni kweli kabisa tutakuwa na ushirika. Nasema we can't do life alone. Hiyo sitaki ni sawa. Sisemi ukae peke yako, uishi mwenyewe, ule mwenyewe, uangalie AFCON mwenyewe. Ila inapokuja kwenye utii kwa Mungu, inapokuja kwenye toba kwa Mungu, haihusiani na mtu mwingine yoyote isipokuwa mimi binafsi. Kama nimemkosea Mungu, ni mimi kwenda kwa Mungu nikamwambia Mungu nimekukosea, naomba unisamehe. Lakini sio niende kimakundi kundi, sasa mimi nimeomba msamaha hapa. Kwa mfano maombi ambayo tunaitaga watu mbele kuombea. Ushae kuona, sio wachungaji naonaga mambo mengi. Nasema njoo mbele tuombe kama unataka kukua kiroho, kama kuna dhambi imekushika, kama kuna ushawishi wa shetani umekukamata, njoo tuombe pamoja. Utaona washiriki wako. Angalia Gidi hajaenda, Nita hajaenda, Stina hajaenda, na mimi siendi mwanangu. Kuna mtu ashanyosha mkono hivi. Akiona mtu arudisha chini. Kwa nini? Nikienda mbele watanionaje? Kwa mimi peke yangu ndo napata ushawishi wa shetani. Mimi hapa. Kwa mimi ndo ni mwovu kuliko kanisa zima. Sasa kama ndio ilikuwa siku yako ya kupona, kwa unarudisha mkono chini? Kwa tunaogopa watu watasema nini? Afu siku ndo umeulamba vizuri, umependeza, yani umetokelezea kibalozi kama pastor wenu alipopendeza leo. Kwa hiyo unajiona mwanangu, sikio mimi sitoki mbele. Mimi sitoki mbele. Naangalia mpaka fulani atoke ndo nitatoka. Akitoka tu Justina na mimi huyo. Unataka kuombewa. Lakini wasipotoka, siendi. Kwa sababu nitaonekana sio. Na ndio Samueli alikuwa, nani Sauli alikuwa hivyo. Anaambia twende Bwana ukanionyeshe mimi, yani make me look good. Nakosa neno la Kiswahili zuri Esther. Yani anaambia make me look good. Nionyeshe mimi niko fresh vile vile kama mwanzo. Nipe company twende basi. Kwa anapotembea na Samueli kwenda kule, yeye afikirii toba yake kwa Mungu, yeye afikirii tabia yake kwa Mungu, yeye afikirii uasi wake kwa Mungu, anafikiria anaonekanaje na Samueli. Na kanisa tuko hivyo. Ninafikiria ninaonekanaje na fulani nikiwa kanisani. Niko karibu na mchungaji. Fresh, watu watajua mimi na mchungaji. Kwa sababu niko karibu na mchungaji basi mimi nimeokoka. We. Sio kwa sababu tuko karibu ndio ufikiri kwamba wewe na mimi. Mimi na safari yangu, una safari yako. Kwa kama una uchawi mimi sihusiani nao.
Sauli hapa anataka company na mtumishi wa Bwana ili aonekane kwamba yeye na mtumishi wako sawa. Na sasa cha ajabu ni kwamba alichokisema Samueli hajakisema sirini. Tuko pamoja? Na baada ya kumwambia kwamba ufalme wako umekataliwa, hakubatilisha alichokisema. Unaona uasi ulivyo mbaya? Ila katika akili yake anaona nikiwa naye ni kama yale maneno yamebatilishwa. Na Kristo tuko hivyo hivyo. Nikiwa na watu fulani ni kama ile neno la Mungu ile lilifanyika. Yaani Mungu hajanikatalia kiivo. Neno la Mungu alisemi hivyo. Yaani si tuko wengi. Yaani kama unataka kuthibitishwa na mwanadamu tofauti na neno la Mungu. Neno la Mungu limwambia nimekunyang'anya ufalme. Si ndio? Ila anaona nikitembea na Samueli nitaonekana kama mimi bado mfalme. Oh. Kwa validation yangu na kukubaliwa kwangu kuwe kwa mwanadamu, lakini si kwa neno la Mungu. Angemuomba Mungu msamaha hata aachane na Samueli kabisa. Mimi naamini Mungu angeweza kumsamehe. Yaani angeachana na Samueli aende sehemu yake peke yake, aombe kwa siku kadhaa, afunge, amwambie Samueli, sikiliza mwamba, umesema hivi, ufalme wangu umenyang'anywa, mimi nakataa. Naenda kumwomba Mungu. Afanye kama Hezekia. Mungu angempa ufalme wake back. Mimi naamini hivyo. Lakini amesikia tu neno, huyo sana anataka validation. Huyo ambaye amekuambia neno la Mungu kinyume na ufalme wako, kinyume na baraka ya Mungu maishani mwako, unaenda tena kwake. Samueli, tutembee pamoja. Sasa kwani usirudi kwa Mungu ambaye amekunyang'anya ufalme? Aliyekupa ufalme na ameuchukua, lakini unataka validation ya mtumishi. Verso. Jamani, Mungu anasema hapendezwi na sisi kufanya taratibu za kidini. Anapendezwa na utii wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nisome tena wakati namaliza mstari wa 22 mpaka 23. Naye Bwana akasema, je, Bwana huzipenda au kufurahia sadaka na za kuteketezwa na dhabihu sawa sawa na kutii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu na kusikiza ushauri kuliko mafuta ya beberu. Kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi na ukaidi ni kama uovu na kuabudu vinyago. Kwa kuwa umelikataa neno la Mungu, Bwana naye amekukataa. Nitaka nimalizie kwa kusema hivi. Utii unapita kila kitu unachokifanya kwa Mungu. Obedience supersedes everything else you do for God. Haijalishi unaomba kiasi gani, haijalishi unanena mara ngapi, haijalishi unatoa kiasi gani, kama haulitii neno la Mungu, neno la Mungu linatuambia mimi siko tofauti na mchawi. Neno la Mungu linasemaje kwenye Yohana 5:3? Waraka wa kwanza wa Yohana 3 inasema, huku ndiko kumpenda Mungu, yaani kuzitii amri zake. Nazo amri zake si nzito. Amri za Mungu sio nzito. Neno la Mungu likisema nimpende mwenzangu, si kitu kigumu, kwa sababu Mungu anakuwezesha kufanya hivyo. Na matokeo yake Biblia inasema ni afya kwa roho yako. Anasema kwamba kama mkinipenda mtashika amri zangu. Hiyo ni Yohana 14:15. Kushika amri zake ni kulifanya neno lake. Mchungaji, mimi nitajuaje bwana? Biblia kubwa sana. Kuna andiko linasema kwenye Biblia linasema kwamba yule ajuaye kulifanya jambo asilifanye, kwake huyo ni dhambi. Yule ajuaye kulifanya jambo na asilifanye, kwake huyo ni dhambi. Yaani Mungu ameweka kitu ndani yangu na wewe. Yale mambo ambayo unatakiwa kuyafanya, zile amri za Mungu ambazo unatakiwa kuzitimiza, kama sizifanyi na moyoni mwangu ninajua kufanya, nisifanye, hicho kitu ni nini? Kwa sababu dhambi tunajua mara nyingi ni kufanya mapenzi, kunywa pombe, kulewa, wizi, kuua, hizo ndo tunazijua zote tukizitaja.
Lakini kwa mfano ninatakiwa kumpenda adui yangu, au kuna kitu Mungu amenisukuma kufanya kwa ajili ya mtu fulani, na ndani yangu ninajua na sitaki kukifanya. Hiyo Biblia inasema ni nini? Hapo nimelitii neno la Mungu kiasi gani? Sijalitii neno la Mungu. Utii unafungamanisha vitu vyote tunavyovifanya kwa Mungu. Unapotoa unakuwa umetii. Unapopenda mtu anayekuchukia unakuwa umetii. Unapoomba unakuwa umetii. Unapofunga unakuwa umetii. Unaposamehe unakuwa umetii. Vitu vyote tunavyovifanya vinaendana na utii wa neno la Mungu. Lakini sasa kuna vitu naweza nikachagua nisivifanye. Kusamehe, mchungaji hujajua alichonifanyia. Hujui alichonifanyia. Nakuwa kama Sauli sasa. Nachagua vile virahisi navifanya, vile vigumu sivifanye. Kwa hiyo ninabeba uchungu ndani ya moyo wangu kwa sababu sitaki kusamehe. Lakini maana yake hapo nimekuwa sasa muasi wa neno la Mungu. Biblia imetumia neno gumu. Neno muasi ni neno gumu sana. Tunajua maana ya muasi. Nchi nyingi neno muasi wanakuwa punished kwa kifungo cha maisha au kifo. Si ndio? Hiyo mpaka nchi zilizoendelea wanaita treason. Unapoasi kinyume na serikali fulani, mara nyingi unafungwa kifungo cha maisha au kufungwa mpaka kunyongwa. Nitaka niseme hivi, usikubali shetani akudanganya na akushike kwenye taratibu za kidini. Si taratibu za kidini kufanya ni vitu virahisi. Kwenda kwenye makongamano, mimi napenda kusikiliza, nimeshasema tena, kuna wahubiri napenda sana kuwasikiliza na nafurahi nikiwasikiliza. Kuna event za kiroho napenda kwenda na nafurahi kwenda. Lakini ninakwenda kwa sababu nataka nifanye vitu nivicheki, niseme hiki nimekifanya kwa Mungu, hiki nimekifanya kwa Mungu, hichi nimekifanya kwa Mungu, lakini kuna vingine hapa sivifanyi. Kwa nakuwa kama Sauli, nachagua cha kufanya, nachagua cha kutokufanya. Na shetani anatukamata kwenye taratibu za kidini. Na kibaya zaidi ni kwamba watu wananisifia au wanakusifia unachokifanya kwa Mungu. Na ninakimbia na zile sifa za wale watu kwamba huyu ameniona ninafanya, huyu ameniona ninafanya, huyu ameniona ninafanya, basi hiyo inatosha. Mimi ni mtu mwema kwa Mungu. Roho wa Mungu anasema nini ndani yako? Umeshakujiuliza hilo swali? Kwa sababu sasa hivi hatuna Samueli, tuna Roho wa Mungu ndani yetu. Mimi natumika Jumapili mara moja. Na mimi kukuhubiria wewe, hii ni nyongeza ndogo sana ambayo nakuwekea moyoni mwako. Sehemu kubwa ni wewe binafsi kulisoma neno la Mungu na kulitafakari. Watu wengi wanasema mchungaji, mimi bwana wachungaji siwaamini. Sawa, huo ni uchaguzi wako. Mimi sisikilizagi kabisa. Mimi watu na mashaka sana na watu. Ila nataka Mungu aseme na mimi. Na naamini Mungu atazungumza. Mungu atazungumza. Ukimuuliza huyo mtu amesoma Biblia lini mara ya mwisho, hakumbuki. Na anakuambia nataka Mungu azungumze na mimi. Unajua mchungaji, ufundishege principle, zile kanuni za Mungu kusema na watu. Hizo principle ni muhimu sana, tufundishe. Ngoja nikufundishe leo. Chukua karatasi yako andika. Nitakwambia principle 10. Kanuni 10 za Mungu kukusikiliza. Kama una peni nyekundu andika kabisa. Kanuni ya kwanza, ili usikie sauti ya Mungu, inabidi usome neno la Mungu. Kanuni ya kwanza. Kanuni ya pili, inabidi utafakari neno la Mungu. Kanuni ya pili. Kanuni ya tatu, inabidi ulichambue neno ulilolisoma. Kanuni ya tatu. Kanuni ya nne, inabidi urudie 1, 2, 3 mpaka 4. Kanuni ya tano, inabidi urudie zote zile. Kanuni ya 10, inabidi urudie 1, 2, 3, 4, 5. Tayari Mungu anasema na wewe. How about that? Na sijakuchaji hela yoyote. Tunapuuzia. Mnaona jamani? Tulichosoma kuhusu Samueli. Imagine this. Sauli ilibidi asubiri Samueli kuja kuongea naye. Umbali gani ametembea Samueli mimi sijui, sikusoma na sikufanya research. Ila mimi na wewe hatuna haja tena hiyo. Tuna neno la Mungu moyoni mwetu, tuna neno la Mungu kwenye simu, una neno la Mungu kwenye iPad, una neno la Mungu kwenye Biblia yako ya maandishi ya kawaida. Lakini neno la Mungu nikwambia soma neno la Mungu, yani unaona kama mchungaji mbona tupa mambo ya kizamani. Mimi nataka nimsikilize mwamba nipe nondo. Au ndo ananipa neno la Mungu moja kwa moja. Yaani tumekuwa wazembe kama wale watoto ambao wanapenda kulishwa. Mimi na watoto nawafahamu wa marafiki wakubwa kidogo, miaka 7 hapo 6. Ukiwawekea sahani mezani watakula kijiko kimoja afu watatulia. Mpaka upite pale. Fulani kula, unamlishia mdomoni anakula. Afu anatulia kimya hali tena. Yaani mpaka arushiwe chakula. Mkubwa sio kwamba ana nguvu zote za kula, lakini achukui chakula kula mwenyewe. Na Wakristo wengine tuko hivyo hivyo. Soma neno, mchungaji, YouTube iko siku hizi, kwani tusome neno bwana? Mchungaji kibao anatuhubiria. Ila sasa wewe unataka Mungu aseme na wewe specifically. Kumbuka nimekuambia hivi, Mungu alimpa Sauli ufalme. Si ndio? Kama Mungu alimpa ufalme na akauchukua, je, Mungu hawezi kukupa wewe zawadi na baraka unayotaka na ukimtii akaiacha ndani yako? Sijui kama unanielewa. Mungu alimpa ufalme akauchukua. Mungu anaweza kunipa mimi baraka akaichukua kwa sababu ya uasi. Lakini je, ukimtii, si Mungu atakupa alafu ataideposit na kuiacha na itakuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kutii ni bora kuliko sadaka. Ni zaidi ya sadaka. Now, siko hapa kukuambia usitoe sadaka. Nipo kukuambia kama unatoa sadaka na hautii, tumerudi kwenye ulozi na uchawi. Na niseme kwa vijana wakati namaliza. Nilisema asubuhi jana nikiwa sehemu moja, nikutana na vijana ambao wanatufuatilia kanisa kwenye Instagram. Saa ingine mpaka naogopa mchungaji wenu. Naogopa hata kula kula Big G ovyo njiani. Yaani nimefika sehemu naona mtu ananiangalia. Sasa nasema okay, nikakaa, nikajificha kwenye ukuta kwa sababu kuna kitu nilikuwa nasubiri. Nikakaa vizuri, nashangaa kundi linakuja. Pastor Morris, Bwana asifiwe. Nikasema Bwana asifiwe, habari za leo. Mmoja namfahamu, tukaongea. Akaniambia mchungaji, nafuatilia sana Love, Sex and Marriage. Nikamwambia oh, that's good. Wale wote wakasema tunafuatilia sana. Mafundisho mazuri sana. Nikamwambia huwa mnapata kitu gani kwenye yale mafundisho? Kila mtu akawa anasema cha kwake. Akaniambia mchungaji, tuambie kitu. Kitu gani kina nini ndoa inashikana? Gundi ya ndoa ni nini? Na paraphrase. Tunataka gundi ya ndoa tujue, si ndio? Anita hataki kujua gundi ya ndoa. Nimesema ungemwona uso wa Anita ungecheka. Nimesema gundi ya ndoa Anita huko. Nikamwambia sikilizeni jamani. Na wakati huo Neema alikuwa ametoka kama dakika chache hivi. Nikamwambia ndoa ina challenge. Ikabidi niambie upesi. Nikamwambia ina challenge, na enjoy ndoa yangu, na nikamwambia mke wangu angekuwa angesema hivyo hivyo. Na enjoy. Lakini kuna challenge kama ukiingia bila kujua wewe ni nani. Kwa sababu unapoingia ukiwa hujui wewe ni nani, na unaingia naye ataingia akiwa hajui yeye ni nani. Kwa hiyo mnapovurugana kule ndani hakuna mtu anayejua pa kukimbilia. Nikamwambia sikiliza, dunia imefanya sasa hivi vitu kuonekana virahisi. Niwaambie ukweli, vitu vinaonekana virahisi sana. Na hata mimi, sio kwa nyinyi tunawaambia vijana, hata mimi kuna wakati na kuna vitu navipata kirahisi. Nikupa mfano wa upesi sana. Nimeingia chuo mara ya kwanza mwaka 97. Mwaka mmoja tu baada ya Google kuanza. Lakini ule mwaka 97 nilikuwa sijui Google ni nini. Kwa wakati ule tunasoma sisi reference, lazima tuende vyuoni, tuingie kwenye library, tutafute vitabu, tuvifungue, tutafute reference hivyo. Sasa hivi kila kitu kimekuwa kirahisi. Na mpaka kwenye mahusiano yamekuwa marahisi. Na shetani anakuambia bwana yule mwamba wa zamani, wewe mshikaji mbona wa zamani wewe? Wewe umedate mwaka gani? Sio kama unanielewa? Now, principle za kimungu hazibadiliki. Bonke alisemaga kitu kizuri sana. Bonke akasema jua la zamani lakini kila mtu analihitaji jua. Wewe ushaamka asubuhi ukasema leo silihitaji jua. Jua lina miaka mingapi? Sasa watu wengine na neno la Mungu wako hivyo hivyo. Ya mambo ya zamani bwana, kwenye Biblia kulikuwa hamna dating. Yeye mnasikiza sikiza kitu Biblia, tumia akili yako, mambo ya kuambiwa changanya na kwako. Sasa ndo mtakutana wachawi wawili ndani ya nyumba. Halafu Mnarudi kwa wachungaji, mke wangu anajua, mnarudi kwa wachungaji, mnaanza kunyosheana vidole. Siku moja ya ajabu ilitokea, namalizia. Nilishangaa sana ile siku. Naongea na vijana wawili walikuja wakatutafuta. Nilichoshangaa ni kitu kimoja. Ujasiri wa kukataa mashauri. Sijui kama unanielewa. Ujasiri wafanyeje? Nilishangaa sana, nikasema hivi, kama kizazi cha sasa na cha zamani. So sisi sio kwamba eti nyinyi ndio watu wa kwanza kukataa mashauri, hapana. Hata sisi wengi wetu walikataa. Kwa hiyo siku hapa kuambia nyinyi, usiondoke hapa, mchungaji ametusema watu wadogo sisi. Nasema tu kwa mtu muasi. Yaani wale watu wakasema sisi tumekuja tu kuambia hiki na hiki na hiki na hiki. Nikaangalia na Neema. Sasa ile kwetu sisi hiyo ndio signal, tutawaambia anyways, labda mvunje mlango mtoke. Kwa hiyo tukawaambia tulichotakiwa kuwaambia. Na at the end ile siku walishukuru. Walishukuru na walishtuka. Na mpaka leo wanatutafuta na tunaongea na wako vizuri. Lakini mwanzoni walipokuja kama nimesoma kitabu hiki, nimeangalia hapa, nimefanya hivi, nimefanya hivi. Sasa mpaka nikashangaa nikasema, mwamba sikiliza. Unajua unaongelea video game, harusi ya video game hiyo. Unajua video game ni nini? Unajua watu wanapigana vita kwenye video game, si ndio? Mnajua video games? Watu wanapigana vita, mnacheza mpira kwenye video game, mnacheza, wewe utakuwa unajua. Mnacheza basketball kwenye video game, si ndio? Sasa kama unaweza kucheza basketball kwenye video game, ukienda uwanjani unaweza kucheza basket? Nope. Sasa watu wengine kwenye ndoa ndio hivyo hivyo. Kwenye video game uko vizuri. Uko vizuri mno. Mpeleke uwanjani uone anavyochemka. Huo mfano Roho Mtakatifu ameuleta. Wala nilikuwa sijauandaa. Unaweza kumpigia Bwana makofi. Yaani video game is something that nakumbuka nimecheza na rafiki yangu mmoja, Neema atamkumbuka, mtoto wa George Houston. He's a young guy. Nikamfunga basketball. I was like, pastor is good. Akasema turudie tena, tukarudia, nikamfunga. Sasa nikajiona, man, mimi niko vizuri kumbe. Lakini sijawahi kucheza uwanjani hata siku moja. Ukinipeleka uwanjani siwezi kurusha mpira wa basketball. Na watu wengine sisi kwenye mashauri tuko hivyo. Nadharia tunaijua sana siku hizi. Nadharia iko hapa kichwani. Yaani kuna mtu ukimwambia mwanangu nielezee kuhusu ndoa, anakuelezea mwanzo mpaka mwisho. Nichambulie kuhusu mwanamke na kuchambulia mwanzo mpaka mwisho. Nichambulie kuhusu mwanaume na kuchambulia mwanzo mpaka mwisho. Yaani ameshajua formula kama hesabu. Sasa ukiingia ndani mwanangu, pale ndo kitaumana. Na kuumana kitaumana. Whether unataka au hutaki. Swali ni kwamba kikiumana unaenda kwa nani? Mwambie mwenzako kikiumana unaenda kwa nani? Sikutabiri kitu kibaya, nasema kwa sababu uko na mwanadamu. Unajua hakuna kitu kizuri kama pale ambapo tafrani inatokea lakini kila mtu anaenda kwa Mungu. Huyu anaenda kwenye maombi, huyu anasoma neno la Mungu, huyu anaongea kinyume na nguvu za giza. Kwa sababu lazima muwe hivyo. Linapokuja shambulio lazima ujue hili ni shambulio la adui. Sasa kama shambulio linakuja unamwangalia huyo ndio umesababisha. Alafu unajua mwanamke kama mjomba wako wewe. Mna roho mbaya sana kwenu nyinyi. Baada ya kukemea nguvu za giza unaanza kuongea maneno magumu kwa mtu. Sijui kama unanielewa, lakini sio kwamba niko hapa kukutabiria vitu vibaya. It's a beautiful thing. Lakini unajua unaposhambuliwa unafanya nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Point yangu ni kwamba usikubali hali ya uasi ikukalie. Kwa sababu uasi ukikukalia utakuwa mjuaji wa kiroho. Na hakuna mtu anayepotezwa kama mjuaji wa kiroho. Hiyo nikwambie tu kweli. Pamoja na kuokoka miaka hii michache niliyokaa, namwambia Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu, sijui. Hivyo tu kwenye maombi. Kuna wakati naenda kumwambia Mungu sijui. Leo asubuhi mke wangu anajua amekuja kuniombea ofisini bali. Nilikuwa nimechoka miguu kama naibeba mwenyewe. Lakini nikamwambia Roho Mtakatifu utasema na watu. Niwaambie ukweli. Niwaambie ukweli. Notes zangu za Kiswahili zinakuwa kwa Kiswahili. Leo ziko kwa Kiingereza. Ndio maana nimeomba Gidi akae pale. Nikamwambia Mungu leo siwezi. Sema na watu wako. Sijui. Na ukimwambia Mungu hujui, mbona anapenda tu, njoo mwanangu nikuongoze. Twende. Anakuongoza tu kirahisi.
Lakini ukienda kwa Mungu kama unajua, anakuambia mwana wewe unajua, basi nenda. Ndio lomkuta Sauli hayo. Mimi naomba katika maisha yako usikubali, sema mwenzako usikubali kuwa muasi kwa neno la Mungu. Hebu simama kwa miguu yako. Neno ambalo tumeliongea leo linaweza likawa kwako la kawaida. Linaweza likawa kwako la kawaida. Umesoma Samueli wa kwanza mlango wa 15 kwa muda mrefu. Umesikia kuhusu Sauli na uasi wake kwa muda mrefu. Lakini umeshawahi kujiuliza, je, mimi ni muasi kwa Mungu? Je, ninalitii neno la Mungu kikamilifu? Na neno la Mungu alituambii kwamba tutakuwa wakamilifu siku zote. Niko hapa kukuambia kwamba hata siku unapokosea, siku ninapokosea, ninarudi kwa Mungu na kumwomba msamaha kwa dhati, au ninataka nionekane mzuri machoni pa watu? Narudi kwa Mungu kumwambia Mungu nisamehe, Mungu niwezeshe kutembea katika neno lako. Au ninataka watu wanione mimi nikiwa Mkristo mzuri ninayempendeza Mungu nisiye na makosa. Neno la Mungu linatudai utii. Neno la Mungu linatudai tuwe wa kweli kwa Mungu pale tunapokwenda kinyume na mapenzi yake. Kwa sababu yeye ni baba kwetu, anatupenda. Anatupenda, anatujali. Tunapomwomba msamaha anatusikiliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Amini utii, njia pekee ni hii ya furaha kwa Yesu. Amini ukati, amini utii, njia pekee ni hii ya furaha kwa Yesu. Amini ukati na mwandama Bwana kwa alilonena, njia yangu uning'azia, raha sawa sawa
Yangu uning'azia, atanidumisha.
amini nitii pia. Amini utii, amini utii, njia pekee ni
Ya furaha
ya furaha kwa Yesu. Amini ukati. Siku ya leo nataka niombe kwanza na wale ambao hawajampa Yesu Kristo maisha yao. Unaniangalia kwenye mitandao ya jamii au uko mahali hapa, nataka uombe na mimi na sisi kama kanisa tukifuata au tukiwasaidia maneno haya mbele za Mungu. Ili tuweze kutembea kwa utii, inabidi tuwe na uhusiano na Kristo. Hebu sema, E Baba, ninakuja mbele zako.
Nakuja mbele zako.
Nimekuwa nikiishi kama muasi,
Nimekuwa nikiishi kama mwasi,
nikilikaidi neno lako.
nikilikaidi neno lako.
Ninaomba unisamehe dhambi zangu.
Naomba nisamehe dhambi zangu,
Niwezeshe kutembea katika njia zako
niwezeshe kutembea katika njia zako,
ili nikutii wewe kikamilifu.
ili nikutii wewe kikamilifu.
Asante kwa kunisamehe.
Asante kwa kunisamehe,
Asante kwa rehema na neema yako.
asante kwa rehema na neema yako.
Ni katika jina la Yesu Kristo
Ni katika jina la Yesu Kristo
aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu.
aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu.
Amen.
Amen.
Wakati tunaimba wimbo tena, ningependa wote tuje mbele, wote tu, kama unaweza kutembea kuja mbele, tuombe pamoja. Njoo mbele. Ya furaha kwa Yesu, amini ukati na mwandama Bwana
Kwa lilonena,
kwa alilonena, njia yangu ulingazia,
njia yangu nikimridhisha,
nikimridhisha atanidumisha, amini, amini,
atanidumisha na mimi amini
amini utii, njia pekee ni ya furaha kwa Yesu, amini ukati. Nimesema tuje wote mbele kwa sababu ninaamini kila mmoja wetu, mimi nikiwemo katikati yenu, tunahitaji kumwambia Mungu tuwezeshe kutembea katika utii. Mimi nikiwemo pamoja na nyinyi. Tuombe mbele za Mungu kwa pamoja, tukamwambia ukweli. Sema vile vitu ambavyo ni vigumu, ambavyo umekataa kuviachia, ambavyo mimi nimekataa kuviachia. Najua vile virahisi wengi tunavifanya mbele za Mungu, tunavitii kama Sauli, lakini kuna vile vichache ambavyo vimetukamata. Vile ambavyo tunavipenda, tunavienjoy, hivyo hatutaki kuviachia. So twende kwa Mungu tukamwambie Mungu, niwezeshe kukufuata kikamilifu. Mwambie Mungu hata pale ninaposhindwa nikumbushe, niwezeshe nirudi kwako. Kwa sababu kuna wakati kweli tutashindwa, ila Mungu kwa neema yake atatuwezesha. Hebu tuende kwenye maombi. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakuja mbele zako Bwana, nikijikabidhi mimi binafsi mikononi mwako. Bwana, tumesema na tumejifunza kuhusu zaidi ya sadaka. Kukutii wewe ni zaidi ya taratibu zetu za kidini. Kukufuata wewe Bwana ni zaidi ya yale mambo ambayo tunayafanya ya muonekano au ya kuonekana kwa watu. Taratibu zetu za ibada, taratibu zetu za mitindo na maneno yetu ya kidini. Baba, ukatuwezeshe kukupendeza wewe kwanza. Ukatuwezeshe Bwana kuyafanya yale ambayo umetuamuru kuyafanya, kulifuata neno lako kikamilifu, zile amri za maneno yako, maneno yako yanayoamriwa Bwana. Unapotuambia tuwapende wanaotuudhi, tukafanye hivyo Bwana. Unapotuambia tusamehe, tukasamehe Bwana. Unapotuambia Bwana tusiongee lililo ovu, tukafanye hivyo Bwana. Kila jambo ambalo neno lako limetuamuru kufanya, tukalifanye kwa sababu ni amri, kwa sababu ni agizo na sio pendekezo. Katika jina la Yesu, ukamwezeshe kila mmoja wetu Bwana kutembea katika njia zako. Ukamwezeshe kila mmoja wetu Bwana kutembea katika utii. Kama kuna mmoja katikati yetu, kama kuna wawili katikati yetu, kama kuna watatu katikati yetu ambao wanatembea katika uasi, tunaharibu kila nguvu ya shetani, tunafunga roho za uasi, tunaziharibu katika jina la Yesu Kristo. Bwana, ukatuwezeshe kutembea, tukatembee Bwana sawa sawa na mapenzi yako, tukatembee Bwana na sawa sawa na mapenzi yako. Haleluya. Tunapomalizia maombi yetu ya siku 21, kuna maombi machache ningetaka tuombe pamoja. Moja ya maombi ambayo tunaombea ni kuomba ulinzi na usalama wa Mungu juu ya wachungaji na familia zao katika jina la Yesu. Andiko linatoka katika Mithali 3:23 mpaka 24, nasema, kisha utaenda katika njia yako salama, wala mguu wako hautajikwaa.
Ulalapo hautaogopa, ulalapo usingizi wako utakuwa mtamu. Pia ombea uongozi na timu ya kanisa, kila mtu anayetumika ndani ya kanisa hili, tuhudumu chini ya maelekezo ya Roho Mtakatifu. Omba tusichoke katika kutumika na kufanya mapenzi ya Mungu. Yuda 1:24 nasema, kwake yeye awezaye kuwalinda ninyi msianguke na kuwaleta mbele za utukufu wake mkuu bila dosari na kwa furaha ipitayo kiasi. Ombi la mwisho linasema, mshukuru Mungu kwa kutuwezesha kukutana na kuomba pamoja. Tumepatana kuomba kinyume na falme za giza. Tunamshukuru Mungu kwa kujibu maombi yetu. Twende kuomba kwa dakika chache tunapomaliza maombi haya. Baba, tunasema asante kwa siku hii ya leo, kwa siku 21 za maombi ya kufunga, kwa maombi ya kukutafuta wewe Bwana. Kila mmoja ambaye Bwana aliungana na sisi, aliungana na kanisa na watu mbalimbali katika taifa letu. Bwana, mwili wa Kristo umekuwa ukiomba kwa siku 21, wengine wanaomba kwa siku 30, wengine wanaomba kwa siku 40. Basi Bwana, tunasema asante kwa uamsho wa maombi katika kila nyumba ya ibada inayoliitia jina lako. Ukayajibu maombi yetu Bwana sawasawa na mapenzi yako. Tumekaza kuomba Bwana kinyume na ufalme wa giza, kinyume na nguvu za shetani katika serikali ya Tanzania, katika taifa la Tanzania, katika kanisa na mwili wa Kristo, katika familia zetu. Bwana, tunakataa kutawaliwa na nguvu za giza. Tunakataliwa kusukumwa sukumwa na nguvu za shetani. Tunakataliwa Bwana, tunakataa kuonewa na nguvu. Watoto wetu wanalindwa na wewe, ndoa zetu zinalindwa na wewe, vijana wetu wanalindwa na wewe, kanisa letu linalindwa na wewe, taifa letu linalindwa na wewe Bwana, serikali yetu inalindwa na wewe Mungu mwenye nguvu. Bwana, tunasema asante kwa sababu umetusikia. Umetusikia Bwana ndani ya kanisa la Hope City. Umetusikia mfalme wa ajabu, kwa sababu tunaamini tutatenda chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu. Tunaamini wachungaji na viongozi wanalindwa na nguvu za Mungu. Tunaamini kila mmoja wetu analindwa na nguvu ya Mungu kwa njia ya imani. Baba, tunaamini neno lako ni kweli, na katika kila neno tulilosoma na maombi tuliyoomba, tunaamini Bwana nguvu zako ziko kazini kutenda kazi sawasawa na mapenzi yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe uliye Mungu wetu, wewe uliye Bwana wetu, ninasema asante Bwana kwa sababu umefanya, kwa sababu umetenda. Wewe uliye Mungu mkuu, wewe uliye Baba wa milele, jina lako liinuliwe Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ninapomaliza, nilitaka tufanye ukiri wetu mara baada ya maombi ya siku zetu 21. Nimetoka kwenye Zaburi ya 91, lakini nitakachokisoma ninaomba urudie, nitasoma kwa sauti. Ni ukiri wetu kwa Mungu kwa mwaka huu. Nitaka tufanye mara baada ya maombi. Wengine wanafanyaga kabla siku ya mwaka mpya, mimi nataka tufanye leo. Tukishamaliza, tumemaliza mapatano yetu, tumemaliza mfungo wetu. Kama ukiweza kurudia na mimi nitashukuru sana. Mko tayari? Aha. Sema, mimi nikaae mahali pa salama
Mimi nikae mahali pa salama
pake yeye aliye juu sana,
pake yeye aliye juu sana.
nitadumu katika uvuli wake Mwenyezi.
Nitajua katika uvuli wake Mwenyezi.
Nitasema kumhusu Bwana,
Nitasema kumuhusu Bwana.
Yeye ndiye kimbilio langu, na ngome yangu, Mungu wangu ambaye ninamtumaini.
Yeye ndiyo kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu ambaye ninamtumaini.
Hakika yeye ataniokoa na mtego wa mwindaji,
Hakika yeye ataniokoa na mtego wa mwindaji,
na maradhi ya kuambukiza ya kuua.
Na maradhi ya kuambukiza na kuua.
Atafunika kwa manyoya yake,
Atafunika kwa manyoya yake,
chini ya mbawa zake napata kimbilio.
Chini ya mbawa zake napata kimbilio.
Uaminifu wake utakuwa ngao na kinga yangu.
Uaminifu wake utakuwa ngao na kinga yangu.
Sitaogopa vitisho vya usiku,
Sitaogopa vitisho vya usiku,
wala mshale urukao mchana,
wala mshale urukao mchana,
wala maradhi ya kuambukiza
wala maradhi ya kuambukiza yanayoendelea gizani,
yanayonyemelea gizani, wala tauni iharibuyo adhuhuri.
Wala tauni iharibuyo adhuhuri.
Ijapo watu 1000 wataangukia kando yako,
Ijapo watu 1000 wataangukia kando yako,
10,000 mkono wako wa kuume,
10,000 mkono wako wa kuume,
lakini haitanikaribia mimi.
Lakini haitanikaribia mimi.
Nitatazama tu kwa macho yangu,
Nitatazama tu kwa macho yangu
na kuona adhabu ya waovu.
Na kuona tu.
Kama nikimfanya aliye juu sana kuwa makao yangu,
Kama nikimfanya aliye juu sana kuwa makao yangu,
naam, Bwana ambaye ni kimbilio langu,
naam, Bwana ambaye ni kimbilio langu,
basi hakuna madhara yatakayonipata mimi,
Basi hakuna madhara yatakayonipata mimi,
hakuna maafa yataikaribia hema yangu.
Hakuna maafa yataikaribia hema yangu.
Kwa kuwa atawaagiza malaika zako kwa ajili yangu,
Kwa kuwa atawaagiza malaika zake kwa ajili yangu,
wanilinde katika njia zangu zote.
Wanilinde katika njia zangu zote.
Mikononi mwao wataniinua,
Mikononi mwao wataniinua,
ili nisijikwae mguu wangu kwenye jiwe.
Ili
Nisijikwae jina langu katika jiwe.
Nitawakanyaga simba na nyoka wakali.
Nitawakanyaga simba na nyoka wakali.
Simba mkubwa na nyoka nitawaponda kwa miguu.
Simba mkubwa na nyoka nitawaponda kwa mguu.
Bwana asema, kwa kuwa ananipenda, ataniokoa, atanilinda, kwa kuwa nalikiri jina la Mungu.
Bwana asema, kwa kuwa ananipenda, ataniokoa, atanilinda, Kwa kuwa nalikiri jina la Mungu.
Nitamuita naye atanijibu.
Nitamwita naye atanijibu.
Atakuwa pamoja nami katika taabu, ataniokoa na kuniheshimu.
Atakuwa pamoja nami katika taabu, ataniokoa Na kuniheshimu.
Kwa siku nyingi atanishibisha
Kwa siku nyingi atanishibisha
na kunionyesha wokovu wangu.
Na kunionyesha wokovu.
Hebu mpigie Bwana makofi yako ya nguvu siku ya leo. Baba, na ikawe hivyo kama tulivyokiri kwa kila mmoja wetu. Ukiri huu usiwe maneno, bali ukawe baraka, ukawe ulinzi, ukawe afya katika maisha ya kila mtoto wako ambaye amenena siku hii ya leo. Ikawe hivyo kwa wanawake, ikawe hivyo kwa wanaume, ikawe hivyo kwa watoto na kila mtu aliyenena. Ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen. Unaweza ukarudi kukaa.